Wajaa min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, la yanzuru Allahu ila thalathatin, Allah subhanahu wa ta'ala, watu watatu hawa hawatizami, hawatizami wala hawarehemu watu hawa. Wa kwanza al-aqili walidayhi, yule aliyemuovu kwa wazazi wake, hawatizami kwa jicho la rahma. Wa mudmin al-khamr, mudmin al-khamr ni yule ambaye mlevi daima, yeye walewa tu mpaka lile pombe amelizoea, mumuitaje komba, aitwa komba, maanake apiga tu yeye mtindi heshi, kila akipata senti akili yake afikiria kule. Unamjua komba? Komba ni mnyama mlevi kweli, mpanda mnazi kule akapiga apiga ulevi kisha akaanguka toka juu ya mnazi, kisha huyo yuenda zake, kesho atarudi tena levi. Sasa kuna watu mmakomba apiga mboko tu yeye, wasema wenyewe kila siku anwa mvinyo tu yeye na pombe, anwa tu yeye. Na hapa si lazima iwe ni kinywaji, na hawa wengine pia wanaotumia haya madude, matembe, sijui maunga nini, wote waingia katika hukumu hii. Allah subhanahu wa ta'ala mtizame mja huyu, sababu yote yaingia katika ulevi. Marungi yaingia katika ulevi. Kwa sio usisome mudmin al-khamr, na wewe kila siku wala marungi, wengine mpaka mishipa hapa kwenye kichwa yamevimba, kichwa chake kimekuwa oval, yani kichwa kilikuwa hivi sasa kimekuwa oval kwa sababu ya kule kula sana ile marungi, mpaka lile bichwa humu juu limevimba hivi, mishipa, yani amefanya muscle ambayo binadamu wa kawaida hawana. Ya nketi ya akhi, wesh alfarq bainak wa bain at-tes? Mbuzi na wewe tofauti ni piga tu wewe madude haya piga. Lakini hii wewe waingia katika wale ambao wamezoea kuna ulevi, watumia ulevi daima. Sabuni ulevi, upende ukatae ni ulevi. Nyi mwasema tu, lakini wallahi ni ulevi, na mwajua kama ni ulevi. Na kama si ulevi, kama vile unavyokula kabeji na watoto wako, pia tandika marungi uite watoto wako, ndooni wanangu mle, kisha uone ile nyumba itageuka vipi. Kula na watoto wako si halali bwana? Ama mvibaya kula kabeji na watoto wako, ama sukuma wiki? Si kama wala sukuma wiki na watoto wako, pia hii kula na utengeze na juice, uambie wanangu kuna frijini juice pale, tupigeni mama watoto, kisha uangalie kama vitanda mvigeuze ndani ya nyumba hii. So wafanye hivyo, wafanye hivyo. Kuna wengine subhanallah mudmin mpaka wa mtu mzima au kibogoyo, yale meno yaenda, aponda bwana, aponda meno hayawezi tena, aponda hivi, kisha chukua iwe isonda hivi ili apate yale maji ya ulevi. Ulevi tu, ulevi. Kuna mmoja ananiambia yeye mwenyewe, ananiambia kweli bwana, maneno yako bwana, ule ni ulevi. Kwa nini? Yeye yuwala marungi na avuta sigara. Kwenye giza akatoa kijiti cha kibiriti hivi kikaanguka. Akaanza kutafuta haoni. Akachukua kile kibiriti, atoa kijiti kimoja yuwawasha, kisha atafuta kile cha chini. Sijui wallahi alazim. Atafuta cha kwanza kikazima, asema kinzima. Akawasha chapi karibu vitatu mpaka akakipata, akazima kile akakiokota kile. Sijui muelewa. Kisha sema nilivyokiokota, akasema mbona mimi mpumbavu hivi? Nimechoma vitatu kwa ajili, singetumia kitu kile cha kwanza. Yeye wallahi anaambia mtu mwenyewe mlaji marungi, anaambia mimi haya madude, anayekwambia haeleweshi mrongo. Haya badilisha akili. Mimi nikiyazungumza haya mweza kuona kama nawatungia wa jamaa, lakini wallahi alazim wafanye vituko hao. Yatosheleza haya madude yaliyoingia yawafanya vijana kuwa wenda wazimu. Yatosheleza. Haya yamepia yameingia. Wasema zaidi ya asilimia 90 ya wenda wazimu katika hospitali za wenda wazimu Mombasa wanaoletwa chanzo nini? Mogoka, sio mogoka, sio vituko gani wale. Mongoka umefanya vijana wengi maskini kuwa wenda wazimu. Na wengi na wengi upelekwa hospitali waumia, mtu hali ha.
Sijui afanya vituko gani huku ndani ya mwili wake, kwenye tumbo lake afanya madonge, sijui mpaka wengine wafanya operation. Ulizeni madaktari watawaambia matatizo yanayowapata watu mengi tu. Kwa hiyo mudmin al-khamr yuingia pia huyo. Wal mannan bima a'ta, na yule anayempa mtu kisha akishampa yuanza mimi ninakupa, mimi nakufanyeni, aja amsimanga ama amtayarisha yule anayempa. Huyu pia katika hao wale ambao Allah hata watizama kwa jicho la rahma.